Awe, Sanibonani bafethu. This is Jaiva Striker and you're watching Mino TV. Don't forget to subscribe. Pow.
Okay, niko na mmoja kati ya mpishi maarufu wa nyimbo za Bongo Flava anaitwa Haba Process. Brother Haba, heshima yako mkuu.
Mambo vipi, uko poa?
Fresh, unaendeleaje?
Shwari kabisa.
Umepoa brother?
Nashukuru.
Mbona unapendaga sana vitu vya orange brother?
Ah, so unajua orange is for Leos. I'm a Leo guy, so yeah, orange is for Leos.
Haba Music iko vipi mpaka sasa?
Poa, iko fresh, nashukuru Mungu. Mambo yako poa kabisa.
Ina platform ametulia.
Yeah, fresh. Yeah.
Lini utegemee msanii mwingine mpya brother kutoka Haba Music?
Ah, muda wote ambao tunadhani management itaamua kumtambulisha msanii mpya tutamtambulisha, lakini for now tuko nao ambao tupo nao sasa hizi kuna platform na vitu kama hivyo, lakini tutasema muda gani tunaweza tukamtambulisha msanii mwingine. Yes.
Tunaona Marioo ana introduce wimbo mpya Shisha na amemshirikisha Mr Nice. Nadhani wengi walishtuka sana kuiona collab ya Marioo kufanya na legend Mr Nice, alafu hawakutegemea kwa sababu haikuwahi hata kusikika katika masikio ya watu kwamba kuna fununu za Marioo kufanya kazi na Mr Nice. Ili wazo la kumtafuta Mr Nice amelitoa kwa nani? Ni wewe ndio ulimshauri au imekuwaje?
Hapana, yule mwenyewe tu alikuwa na wazo lake. Akaniuliza kama ushauri, nikamwambia hii noma. Kwa kitu kikubwa, then ikafanyika kama hivyo. Yes. Yeah.
Toka ngoma imeanza kutiziwa inafaa zile teasers na trend mitandaoni, umeonaje labda ile goal ya Marioo ambayo alikuwa analitafuta juu ya kumshirikisha Mr Nice litapatikana?
Yes. Yeah. Goli nadhani goli ni kubwa, kila mtu ameona kwamba tumefanya kitu kikubwa. Kwanza tunazidi kuwaheshimisha ma legends, kuonyesha kwamba wao ndo wamefungua hii njia ya ambao sisi tunapita sasa hivi, tunapata faida, tunafaidika kwenye muziki wao, ndo barabara walianza kuchonga. So nadhani hii kama inaonyesha value ya hao ma legends. Umeona bwana, ndio maana tumejaribu kufanya nao kazi ili kujaribu kuonesha respect na kwa wao pia kuwarudisha kwenye soko, kula matunda ambayo wao walianzisha. Yes.
By the way, hongera sana. 2023 umefanya kazi nzuri sana. Kuna ngoma nyingi ambazo umezitoa ni hit song. Umekuwa ukitengeneza hit song always. Natamani kujua kwa mwaka huu 2023 kwa upande wako Haba, ni ngoma gani ambayo umetengeneza ambayo haiwezi kutoka kwenye akili yako katika memories za 2023?
Ni nyimbo kadhaa kiukweli, siwezi kusema kuchagua moja kwa sababu zote nazipenda na zote zimeplay part kadri ambavyo imeweza kuplay part kati ya kila nyimbo, lakini nadhani siwezi kuchagua moja, lakini ziko nyingi kwa sababu na zote nzuri na kila ngoma ina impact kwenye engo yake. Kwa hiyo siwezi kuchagua moja, nitajidhulumu nafsi, unajua. Yes.
Watu wana wish kuona Haba akishirikiana pia na Diamond kufanya kazi yoyote ile. Hii kazi ipo labda au tuitarajie?
Yeah, nadhani kila kitu ni mipango, unajua. Kila kitu ni mipango, kwa hiyo tupo kwenye mipango ya kufanya kazi na mtu yeyote. Inategemea na mazingira ambayo vibe inatupush kwenda. Kwa hiyo me I'm ready, you know. Me I've born ready. Na sina shida yoyote ambayo inanizuia mimi kufanya kazi na mtu yeyote. Kwa hiyo nadhani tu kwa sababu ya hatuja catch up, lakini tuki catch up tunafanya vitu hana shida. Yes.
Tumeona show kubwa ameenda kufanya Marioo na Alikiba, walienda kufanya Zanzibar nadhani majuzi tu hapa. Na show ilikuwa ya kibabe, kila mmoja alipata vibe la kutosha kwenye show ile. Kwa upande wako wewe Haba, kama msanii ambaye umetengeneza hit songs za wasanii wawili, unatamani tena kuona wakishirikiana?
Obviously sio wao tu, sio Alikiba na Marioo, hata Alikiba na Diamond, Alikiba na mimi natamani kuona wasanii wanashirikiana, wanafanya kazi pamoja, mambo yanaenda. That's all I want. Yes. Obviously sio wao tu, sio Alikiba na Marioo, hata Alikiba na Diamond, Alikiba na mimi natamani kuona wasanii wanashirikiana, wanafanya kazi pamoja, mambo yanaenda. That's all I want. Yes.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Awe, Sanibonani bafethu. This is Jaiva Striker and you're watching Mino TV. Don't forget to subscribe. Pow.